Mtazamaji wa HOTBIZ TV, hapa ni Benjamin Mkapa Stadium ambako leo kunapigwa mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Wageni hawa kutoka Libya. Nani mwenyeji? Ni Simba Sport Club. Lakini pembeni yangu hapa kama unavyoona na watu muhimu kweli kweli. Hapa na PACOME wa MCHONGO, lakini hapa na wakusoma OG. Na kwenda kuzungumza nao kujua nini kinajiri katika mchezo wa leo masaa mawili baadaye. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, usisahau kusubscribe, comment pamoja na kushare akaunti yetu ya HOTBIZ TV. Mimi niliyoko mbele yako ni Joseph Muhikwa Junior Baba Risa, lakini nyuma ya kamera niko na Christian Daniel. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana shwari bwana, jinsi shughuli yetu tulimaliza jana.
Yeshu wewe umemaliza jana.
Jana bwana, sisi tushakamata milioni zetu 30 za Mama Samia Suluhu Hassan Kizimkazi, tena kule kule kwenye visiwa vya Marashi Alikozaliwa.
Alikozaliwa.
Tumemheshimisha. Mudathir kasema, ukimwangalia Chama kasema, Aziz Ki kasema, nani mwingine, yani wamesema wote, wamesema kwa vipindi vyao. Na ukiangalia ile timu sasa sio timu, ile ni dude, kwa sababu ndani nyota, nje nyota, ndani nyota, nje nyota, kinatoka chuma kinaingia chuma, anatoka Azizi, anatoka Pacome anaingia Aziz Ki, mguu wa dhahabu, mguu wa dhahabu unatoka, mguu wa almasi unaingia. Kuna nini pale?
Wewe mwananchi, lakini nini kimekuvutia kuja kwenye mechi ya leo?
Yes, sisi kama wazalendo tunaamini kwamba hizi game sasa hivi sio tena mambo ya ubaya ubwege. Sasa ubaya ubwege, ubaya ubwege na udugu umara. Haipo hiyo. Ni kwamba hizi ni game ambazo zinahusisha sana taifa. Unapoangalia leo Simba, jana Yanga imepeperusha bendera ya taifa, imepeperusha vizuri, imepata ushindi wa magoli 6. Kule Ethiopia wakiwa wanaangalia wale mabwana watu watoto wa Abebe Bikila, watoto wa Bikira pale, wakiwa wanaangalia wanajua kwamba timu yao inacheza na Tanzania, inamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan, yale mambo yaliyotoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia game kama hizi hakuna tena ushindani. Hapa tunaenda kuitetea nchi yetu, tunaenda kuikuza ligi yetu, tunaenda kuikuza rank ya Tanzania katika viwango vya FIFA, tunaenda kuikuza rank ya Tanzania kwenye viwango vya CAF. Ukiangalia sasa hivi ligi yetu ni bora, ni namba 6 bora katika ligi za Afrika. Yote ni kwa sababu ya Simba na Yanga na KMC na timu zote zinazosherehesha hizi vitu. Lakini vile vile ukiangalia sasa hivi timu yetu ya taifa kwa maana ya FIFA tuko katika rekodi ya namba 113 sasa hivi. Ni kwa sababu ya ubora wa michezo, ni kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kwa sababu ya Roger Chida Tenga ambaye akiwa pale BMT, lakini sababu ya Dr. Ndumbaro waziri wa michezo, lakini kwa sababu ya Hamisi Mwinjuma mwana FA wakiwa wanasherehesha michezo, lakini bila kumsahau Msigwa ambaye ndiye analibebaga ile kapu la mama kuwaletea. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba leo ubaya ubwege tunauweka pembeni. Tunataka tulisimamishe taifa letu. Kwa hapa mtani ashinde ushindi mwembamba sana. Goli hilo asonge mbele, tuimarishe uchumi wa Tanzania. Au mabwana wakija wanaleta uchumi Tanzania.
Eh bwana, sasa kwenye mchezo wa leo bwana, wa uongozi wa Simba umetangaza kwamba mgeni rasmi wa mchezo wa leo ni Yusuf Kagoma. Tunajua Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye yupo kwenye sekeseke la kuwaniwa na timu mbili, maana yake inamaanisha Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambao sasa hivi ndio wenye mchezaji huyu. Wewe unaonaje kwa taswira aliyoingia nayo Simba kuhusu Kagoma?
Kwanza ndugu mwandishi, futa kauli kwa timu ya Yanga ulivyoiangalia jana. Nafikiri jana mchezo uliuona. Kuna haja ya kumgombania nani mambo ya kugoma, si Magoma au Kagoma?
Kagoma.
Magoma, maana tunaona kuna mzee mmoja naye sijui.
Hapa tunazungumzia mchezaji Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma ndio mgeni rasmi leo, hatuwezi kumng'ang'ania.
Lakini si mnaonyesha mpaka nyaraka ambazo za uthibitisho wa mchezaji wenu.
Ni mambo tu, ni mambo ya kisheria, lakini kwa uwanjani pale alikuwa tu ni mtu ambaye anatakiwa akae sehemu tu, akae huku benchi. Lakini wewe kwenye kikosi kile Kagoma anachukua namba ya 8. Kwa sababu mpaka unaogopa hivi kweli Aziz Ki wagombee namba na nani na Pacome, si hatari hiyo? Uzungumzie Dube agombee namba ya Chama, si hatari hiyo? Wewe uone hatari tena hapo. Kwa hiyo Kagoma aende akafanye mambo yake ya kugoma huko. Lakini kwenye Yanga hakuna mambo hayo ya kugoma. Kwenye Yanga ni mchezo. Mmeona mchezo tulivyocheza jana. Tumecheza kwenye third block yao kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wamejitahidi sana kuzuia. Tukiangalia wamefanya usajili mkubwa sana. Kuna mtu anaitwa Basiru Omar, ana control nzuri sana. Ukimwangalia Fadlu Jima, walikuwa wanafanya kazi nzuri katika Jima, captain wao wamefanya kazi nzuri, lakini yale mashambulizi, mimi jana nikimwangalia Diarra nilikuwa najiuliza Diarra ni midfielder au ni goalkeeper? Macho yangu alikuwa ananidanganya sababu nimeona Diarra amepiga pasi accuracy, amesogea mpaka alikuwa anacheza nje ya D, anatoka kwenye mixer Anaenda mpaka kwenye nini? Kwenye D kule mbele anacheza na pasi ni accuracy. Sasa mimi nikajiuliza, hivi huyu bwana ni midfielder au ni kipa? Jana hakuna mtu ambaye alikuwa ni beki, hakuna. Ndio ukisikia versatile team. Unajua timu inatakiwa iwe versatile. Ukimwangalia ni nani alikuwa anacheza namba gani, ndugu mwandishi, huwezi jua. Yaani huwezi jua Pacome alikuwa anacheza namba 8, namba 6, namba 11, huwezi jua. Nani ya Duke Abuya, nani hasa? Mimi jana sio siri, Max Nzengeli, ukimwangalia nani huyu Mzize, mimi sikuwa najua. Ule ndio total football. Ndio mpira wa kisasa, mpira wa kunyumbulika. Kwa hiyo mpira wa kunyumbulika ni ule mpira ambao hujui ni nani anacheza namba ngapi. Umeona, namba 6 anacheza box to box, namba 5 anacheza box to box, namba mpaka beki. Hadi Diarra anakuja mpaka hapa katikati hapa. Anapiga pasi ambayo ni pasi accuracy. Ile timu sasa Kagoma